Safari ambayo tunaanza na Yesu Kristo, we can never be disappointed.
True.
Na ni kwa nini tumwamini huyu Yesu hata wakati huu wa mwisho au wakati huu wa mwanzo wa mwaka? Tunakuja kwa tulianza na unajua tulikuwa tunaangalia kwa nini tunaamini Mungu tulipokuwa tunakaribia msimu wa Krismasi.
Mhm.
Tukasema sababu ya kwanza ya kumwamini Mungu ni kwamba Yesu, sababu ya kwanza kuamini Yesu Kristo ni kwamba Yesu alibadilisha maisha yake na yetu. He exchanged his life with our lives.
Mhm.
Yeye ambaye hakuwa na dhambi alifanyika kuwa dhambi ili sisi ambao tulikuwa na dhambi tufanyike wenye haki.
Dhambi. Mhm. Mhm.
Yeye hakukuwa na dhambi, akafanyika mwenye dhambi, sisi tuliokuwa wenye dhambi tukafanyika wenye haki.
Mm. Mhm.
Yeye aliyekuwa tajiri akafanyika maskini ili sisi tuliokuwa maskini tufanyike tajiri.
Mhm. Mhm. Mhm.
You see the benefits of Jesus Christ, believing in Jesus Christ.
Mm.
He exchanged our lives na yake, alibadilisha maisha yake na yetu.
Kweli. Mhm.
Jambo la pili, he made us a new creature, alitufanya kuwa kiumbe kipya.
Mhm. Mhm.
Na tukajifunza kwamba kuna vitu ambavyo huwezi ukavipokea mpaka uwe kiumbe kipya.
Mhm.
Jambo la nne ni kwamba alitufanya kuwa wana, kufanywa kuwa mwana. Na tukasema hivi ya kwamba hakuna wakati Yesu Kristo aliwahi ita Mungu Mungu.
Mhm. Mhm.
Siku zote alikuwa anamuita Baba.
Baba. Mhm.
The only time aliita Mungu Mungu ni wakati ambapo sasa alikuwa pale msalabani akilia.
Mhm.
Ni kwa sababu Yesu alikuwa amefanyika dhambi, alikuwa anakufa kwa niaba ya mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Sasa alikuwa ametupatia sisi wanadamu nafasi ama fursa ya kuita Mungu Baba.
Mhm.
Hivyo basi sisi sio watu tunaita Mungu, sisi sio wenye dhambi tunaita Mungu Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Sisi ni wana tunaita Mungu Aba, Baba.
Mhm. Mhm.
Hivyo basi alitufanya kuwa wana.
Mhm.
Sasa leo hii kile nataka tuangalie kingine ni kwamba alitufanya tuwe makao makuu ya Mungu.
Mhm. Mhm.
God made us his dwelling place or his headquarter.
Mhm.
Wacha tusome Wakorintho wa kwanza 3:16. Wakorintho wa kwanza 3:16, Biblia inasema hivi: hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Mm. Mhm.
Wakati mwaka huu unaanza, tunafanyika sisi tuelewa kwamba tumefanyika kuwa hekalu la Mungu.
Mhm. Mhm.
Na kama tumefanyika hekalu la Mungu, inamaanisha ya kwamba kazi ya Mungu inafanyika ndani mwetu na sisi kupitia kwetu na pia kwa ajili yetu.
Mhm. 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 Mhm.